Lakini yaliyotokea nchini kwetu yametutia doa kidogo. Kwa hiyo huenda yakatupunguzia sifa ya kupata hiyo mikopo kwa urahisi kama tulivyopata muhula wa kwanza wa awamu hii. Muhula wa kwanza wa awamu hii tulikuwa tunapata sana kwa sifa zetu, kwa msimamo wetu, kwa kazi tunavyofanya. Lakini doa tulilojitia huenda likaturudisha nyuma. Kwa maana hiyo tuna kazi ya kutafuta fedha humu ndani, kutumia RASILIMALI zetu alizotupa Mungu. Tutaangalia njia gani tutazitumia tupate fedha ili tukatekeleze miradi ile ambayo tunakwenda kutekeleza.
Ukiwa unafanya kazi sehemu, ikafika siku yako ya mapumziko, alafu ile siku ambayo unajua unakwenda kupumzika, bosi wako akakuomba uje kazini, huwezi kumkatalia kwa sababu yeye ndio anayoyaendesha maisha yako. Nitakupa na mfano huu ambao umenikosti sana mimi. Ukienda kuomba kibarua kwa Mwarabu ukapata. Sasa Mwarabu anavyotafuta mazingira ya kumwamini mtu, huwa ana tabia ya kumuuliza maswali ya ndani sana. Unakaa wapi? Kabila lako, kiwango chako cha elimu, nyumba unayokaa unalipa kodi ya shilingi ngapi, una ndugu ambao wana uwezo. Waarabu hao wana tabia hizo. Wewe unafikiri kwa nini? Sasa haya maswali yamenikosti kupata kazi kwa Waarabu sana hapa Dar es Salaam. Nasikia nyie Wamangi mnasumbua sana bana, nyie watu wa kaskazini mnasumbua sumbua sana kwenye kazi. Wewe ajira haikufai bana, wewe fanya kibarua tu inakutosha. Kwa nini? Mwarabu hapendi mtu ambaye anajitambua. Ndio sifa ya Waarabu. Nimekaa Dar es Salaam miaka mingi sana. Mwarabu hapendi kumwamini mtu ambaye anajitambua, ana ile self spirit ya kupambana, kujikwamua katika umaskini moja kwa moja. Mwarabu hapendi. Hawezi kumwamini mtu wa namna hiyo akampa labda store au sehemu ya sales center, labda bana, pokea mauzo yangu haya unikusanyie. Mwarabu hawezi kumwamini mtu ambaye anajitambua sana. Na zaidi Mwarabu anapenda mtu ambaye ameshaoa, kwa sababu tayari ameshajifiksi sehemu moja. Tafsiri yake nini mpaka hapo ninavyokuhadithia hiyo? Mwarabu anapenda mtu ambaye anaendesha maisha yake. Yaani yeye ndo anaendesha maisha yake na sio mtu anaweza kuendesha maisha yake nje ya yule Mwarabu. Sasa huo ndio mfumo wa kiuongozi tuliotengenezewa na wazungu. Amekiri rais hapo wazi kwa maneno yake kwamba tulikuwa tunapata fedha kwa hao walimwengu, kwa kilichotokea hatuwezi kupata tena fedha. Kwa nini? Kwa sababu tumevunja masharti yao. Mtu atajiuliza masharti yapi? Tumemweka Tundu Lissu jela, sharti lao hilo pia. Wamepiga kelele sana na hatukuwasikiliza. Safi kabisa. Nimependa rais hakusikiliza ya walimwengu. Tumemweka Tundu Lissu ndani. Walimwengu wamepiga kelele miaka muda mrefu sana, hatukuwasikiliza. Kwa hiyo tujiandae, hakuna fedha za walimwengu. Rais ameshajua hilo, si ndio manake? Kuna mtu aliniandikia comment fulani hivi, katika kumjibu nikamwambia hivi, mfumo wetu wa kiutawala tulitengenezewa hivyo ili tuweze kutawalika. Sasa kwenye huu mfumo wa kiutawala ambao ni dysfunctional government, huu mfumo ndiko Mchina, ndiko Mrusi anakopita. Wanafikiri Warusi na Wachina hawajui kwamba Waafrika walilelewa kuwa dysfunctional? Kwani huo mfumo wa kutengeneza dysfunctional government haujapelekwa China na Wachina wakakataa? Unafikiri huo mfumo haujapelekwa kwa Warusi, Warusi wakakataa? Kwa hiyo nawapa script, yani the script is make them dysfunctional. Don't let them be able to do their things. Yani kama Mwarabu ambaye anataka kumpa mtu ajira lakini hapendi kumpa mtu ajira anayejitambua. Kuna tofauti gani? Sasa rais ameshatuambia wazi kwamba kwa kilichotokea tarehe 29 na 30 tujiandae, hakuna fedha, si ndio? Wewe unaona ni kitu kizuri kibaya? Kwangu mimi naona ni kitu kizuri ili tuanze kujifunza kutafuta fedha ndani ya nchi yetu. Wale ambao wana watoto wadogo au umeshawahi kukaa na watoto, mtoto anapoanza kutambaa, yaani akishaanza kupiga hatua 3, 4, 5, gari unatupa kule, adondoke asimame hivyo hivyo. Sisi tuliokulia shamba tulikuwa tunaona, huwezi kumwachia atembee na lile gari maisha yake yote, no. Akisha kuwa na uwezo wa kupiga hatua 10 tu, gari unaweka mbali. Sasa sisi tutasaidiwa mpaka lini? Na hizo wanazotusaidia ni bure. Hivi ndugu zangu, nchi kama Marekani eti inakupa msaada. Hivi tunalijua deni la Marekani kweli? Watanzania, hivi deni la Marekani mnalijua kweli? Marekani anakusaidiaje? Anapata wapi pesa? Like serious. UK anakusaidia na nini? Ujerumani anakusaidia na nini? Yaani kuna vitu vingine vinatia hasira. Hivi hawa watu wanatuchukulia bado Tunasikiliza BBC, CNN, Deutsche Welle, American Swahili America. Yaani hao wanafikiri kwamba ndio huko ndiko tunapopataga habari zetu au mimi nashindaga kuelewa. Kuna vitu vingine mimi nasikilizaga nasema yaani this wazungu bado wanaamini kwamba bado tunawachukulia wao ni matajiri. Raisi, mimi ninachomuomba Mungu, sincerely speaking, naomba hao wazungu wafunge kabisa misaada yao ili tuanze kutafuta mechanism ya kutafuta fedha wenyewe. Yes. Kwa hiyo tutasaidiwa mpaka lini? Yaani kuna vitu vingine disgusting. Yaani vinatia hasira kabisa. Kuna wale jamaa wanapenda kila akisikia kutudhalilisha tunakwenda kufanya maandamano ofisi za IMF, wasiwape wa Tanzania misaada. Kila wakifanya maandamano huwa na react. Yaani maana wale jamaa wameprogramiwa kwamba nchi ya Tanzania haiwezi kujiendesha pasipo misaada. Si ndio manake? To me, gentlemen, namuomba Mungu hiyo misaada ifungwe kabisa. Yaani ifungwe like forever. It's disgusting. Tumepata uhuru mwaka gani? Inakuwaje serikali dysfunction? Democracy ilikuja na masharti. Unajua moja ya kitu kibaya kwenye democracy, hamwezi kuongea mambo yenu mkiwa mmejifungia na ikawa siri yenu. Unakumbuka ile kesi ya sijui ndege? Nani alienda kutoa siri kwamba sisi tunanunua ndege? Democracy. Hamwezi kuzungumza mambo yenu mkaelewana, alafu hao wazungu wakaja kukuta kwamba mnatekeleza tu. Kwa sababu kuna democracy. Kwa hiyo akina chama pinzani watachukua mlichoongea, watawapigia simu lao, watawaambia wamepanga kununua ndege, wamepanga kutengeneza bwawa la umeme, wamepanga kutengeneza grid ya maji, everything. So this wazungu wanatafuta mechanism ya kufunga hiyo kitu, kwa sababu wanajua kabisa hawa watu wakijiweza sisi tutaishije. Fanya uchunguzi, nchi zote ambazo walimwengu wameshindwa kuzidestabilize hawajuagi mambo yao wakiongea. Unafikiri Marekani anajua North Korea wanaongeaga nini? Unafikiri Marekani anajua Urusi wanaongeaga nini? Urusi anajua, Marekani anajua Wachina wanaongeaga nini? Anakutaga tu utekelezaji tu. Huku unaanza kutengeneza bwana, unasikia unaharibu mazingira. Like really? Ni lini sisi tutakuwa tunaongea mambo yetu hawa watu wasijue? Ni lini? Niwaambie njia ya kufanya mambo yetu pasipo hawa watu kujua tuna discuss nini? Kwa kutumia hili bunge la democracy, there is nothing we can do wasijue, kwa sababu mfumo wa democracy hauna tofauti na mwanamke anayejiuza. Unajua mwanamke anayejiuza lazima atengeneze mazingira ya kujitangaza. Kwa hiyo democracy, there is nothing in secret we are discussing, nothing. Tuko pale connected to wazungu. Hatuna tofauti na Wakenya wanaongea kizungu kabisa. So how are we gonna discuss our stuff pasipo kujua? Pale pale tuna central government ambayo imekaa pale kudiscuss mambo ya nchi nzima. Niwakumbushe tunakwenda kwenye katiba mpya. Hii sio muda mrefu tutakwenda tu. Centralizing kila kitu ni kitu hatari sana. Kucentralize kila kitu. Mimi napenda kuongea kwa mifano, siongee kama chiriku. Unajua na mahater wengi sana kwamba kila ukiongea unahitaji Marekani, kila ukiongea unahitaji Urusi, kila ukiongea unahitaji China. Wewe unaishi sayari ya Mars, unaishi sayari ya Venus, au unaishi sayari ya Mercury. Si unaishi duniani? Wewe mwenyewe, yani hiyo kuongea au hiyo comment uliyoandika, uliiga kwa watu namna ya kuandika. Were you born being able to write or you were taught how to write? Yaani ulizaliwa unajua kuandika, ulifundishwa kuandika? Duniani tunaishi kwa kujifunza, kwa kuona, kwa kusikia, kwa kuiga. Kwa nini tusiige ambao wameonyesha mabadiliko mema kwa kama and sometimes nakasirika kwa sababu ya makomenti yenu. Okay, it's like this. Kitu nilichojifunza kwa hizi serikali ambazo zinahudumia raia ni decentralized government system. Mtu atapata tatizo Tunduma, utasikia sema tunamuomba Mama Samia atusaidie. Mtu anapata tatizo Holili, boda ya Kilimanjaro na Kenya, namuomba Mama Samia anisaidie. Mtu anapata tatizo Kagera, namuomba Mama Samia anisaidie. Huyo Mama Samia atawasaidia watu wote hao? Like really? So unapata tatizo Holili pale, unamkaba rais wako wa mkoa wako kwamba how did this happen to me? Anayepata tatizo Kagera, where is my president of my region? We gotta decentralize this. We must. Haitakiwi nipate tatizo Dar es Salaam eti na Mama Samia. Hey, hii ni wazungu wametuwekea hivi. Kipindi mkoloni anaimiliki nchi nzima, popote utakapopata tatizo lazima umlilie mkoloni. So hatuko tena chini ya mkoloni. So why should we centralize everything? Njia ya kuspidi maendeleo ni kudecentralize vitu. Kivuko kimekufa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam atuambie kwa nini kivuko hakifanyi kazi. Yani everything central government. No, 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 no. We are stuck, bro. Central government ita process vitu vingapi? Eh? Central government ita process vitu vingapi? Ndio pale central government inakuta ina trilioni 3, 4, 5. Unajua ukiwa na hela nyingi alafu usipokuwa na uchungu na majukumu yaliyo Mbali na wewe, you gotta party with the money. Ndio hapo watu wanaamua kwenda kuparty na hela kwa sababu hawana uchungu na madhila ambayo watu wanayapitia. Lakini mtu wa pale Mbeya, rais wa Mbeya anakuwa na uchungu na watu wake. How did this happen? Tunakwenda kwenye mchakato wa katiba mpya. Decentralizing ndiyo jukumu la kuspidi maendeleo. Moja ya sumu kubwa ya maendeleo ni kucentralize kila kitu. Mfumo wa sasa wa kiuongozi, wote wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wa mawaziri, manini, wote ni machawa wa rais, inajulikana. Kwa sababu ni mfumo wa mkoloni aliutengeneza. Hatujatengeneza mfumo wetu. Bear in mind. Usije kaniambia tuna wakuu wa mikoa tayari. Wewe bwana, ushakuona mtu anapata tatizo akamtaja mkuu wa mkoa wake au anamtaja Samia moja kwa moja akiamini kwamba Samia atamsaidia? Wewe unafikiri kumtaja Samia ni from nowhere? It's scripted by mkoloni. So gentlemen, kama hao walimwengu hawatupi pesa, mimi kwangu mimi ni big up, ni kitu kizuri sana. Na wale wanaoandamanaga pale sijui watakuwa wanaandamana nini, kama vile kama hatuendi tena kuomba msaada kwao. So watakuwa wanaandamania nini sasa? To me naomba Mungu wao walimwengu wakaze kabisa kwa kilichotokea, ili iwe ndio njia sisi kuanza kutafuta plani B ya kuacha kusaidiwa. Tuna miaka mingapi tunasaidiwa? Kumbuka wazungu hawapendi taifa linalojitambua. Kama vile Mwarabu hapendi kumpa mtu ajira anayejitambua, hivyo hivyo wazungu hawapendi taifa linalojitambua. Tupambane, tujitambue, tuachane nao. Tuelimike, tusiwe wasomi.